Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania imepania kuvifanya ni kuhakikisha kwamba wanarudisha ile furaha ambayo imepotea kwa mashabiki. Moja kati ya usajili ambao kwa sasa una trendi katika klabu ya Yanga ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, raia kutokea kule Msumbiji ama Konde Boy. Tunapoongelea Luis Jose Miquissone ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya UD Songo. Lakini mchezaji huyu ameingia kwenye trending kwa sababu tumeshuhudia hata siku ya leo msemaji wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Hajis Manara ameweza kufunguka kwamba sakata la Morrison, sakata la mchezaji Luis Jose Miquissone kwa nini hajarejea nchini mpaka sasa hivi. Unamwambiwa mchezaji huyu hajarejea nchini kutokana na ishu moja. Cha kwanza, fahamu kwamba mchezaji huyu, moja kati ya vitu ambavyo tumejaribu kupekenyua na kujua, tuliona kuna taarifa za chini chini zilikuwa zikieleza kwamba huenda mchezaji huyu kuna klabu ya Yanga ilikuwa inataka kumsainisha kimya kimya, kwa sababu unavyoambiwa Yanga wanataka wapindue meza kibabe, na tulimsikia Hassan Bumbuli aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna usajili tayari wameshaufanya na usajili huo utawaacha watu midomo wazi, na usajili huo ni kama utakuwa moja kati ya usajili mkubwa katika klabu ya Yanga kwa sababu watamchukua mchezaji tegemezi katika klabu ya soka ya Simba. Hebu sikiliza kwanza hiki kipande kidogo.
Maana mmesema kwamba wiki hii hapa anawasili kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Kesho ni Alhamisi, si ndio?
Naam.
Kesho hata nchi itikisike kidogo kwa hao mabwana wawili, alafu kesho kutwa nitakwambia kuhusu mwalimu ni nani, au niulize kesho jioni nitakwambia mwalimu ni nani na tunamtangaza lini.
Na anawasili lini pia?
Mwalimu anawasili pamoja na bwana mkubwa ambaye tumemchomoa kule upande wa pili. Kwa hiyo watakuja pamoja, tutawapokea kwa pamoja.
Huyo bwana mkubwa mliomchomoa upande wa pili ni nani?
Bwana mkuu, jioni njema, niwatakie mtangazaji mwema.
Kama umemsikiliza kwa makini, huyo ni msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli, ambapo ameweza kuthibitisha kwamba kuna mchezaji tishio kutoka katika klabu ya Simba. Huyu si mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye klabu ya Yanga wanamtaka kwa udi na uvumba. Lakini kwa upande mwingine tumemsikia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Hajis Manara ameweza kufunguka kwamba cha kwanza wa Yanga wakawa wakijua kwamba Miquissone haendi popote, na kama wanamtaka watoe kiasi cha shilingi dola milioni 5, yani dola milioni 5, kwa sababu kuna klabu ambayo imetokea kule Uholanzi. Klabu imetokea kule maeneo ya Uholanzi inayofahamika kwa jina la Jong Ajax. Wao wamekuja na dola 50,000, lakini Yanga wameweza Simba wameweza kuzikataa ofa hizo ama dola hizo wameweza kuzikataa na kusema kwamba labda wangeongezea sifuri moja katika hizo dola 50,000, maana yake ingekuwa dola 500,000. Kwa hiyo unavyoambiwa klabu ya Simba kwa sasa kuhusiana na ishu ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ishu yake imekaa hivi ni kwamba mchezaji huyo kwa sasa hajarejea nchini kutokana na ishu moja kwamba mchezaji huyo aliomba ruhusa na ameenda kufunga ndoa. Yaani mchezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba ameenda kufunga na ndoa na si vinginevyo basi ana mkataba na klabu ya soka ya Simba na atarejea nchini baada ya kukamilisha mambo yake ya ndoa. Kwa upande mwingine tumemsikia CEO wa klabu ya Yanga anaofahamika kwa jina la Senzo Mbatha ameweza kufunguka siku ya leo baada ya kurejea nchini na kusema kwamba mchezaji anaofahamika kwa Luis Jose Miquissone ana mkataba wa miaka mitatu na nusu katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama Yanga wa mashabiki basi msitegemee kumuona Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Yanga, na ataendelea kubaki kama mchezaji wa Simba, labda wavunje mkataba na ndiyo issue itakuwa kama hivyo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako. Je, kwa upande wako unaona Luis Jose Miquissone atakuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Simba ama aende Yanga? Tuambie hapo kwa session na maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.